Uasi na uovu umezidi usoni mwa nchi, hata kuzidi nyakati za Nuhu na Sodoma na Gomora. Watu wanafurahia kutenda dhambi bila kujali. Mungu amekusudia kuiangamiza dunia. Uasi na uovu umezidi usoni mwa nchi, hata kuzidi nyakati za Nuhu na Sodoma na Gomora. Watu wanafurahia kutenda dhambi bila kujali. Mungu amekusudia kuiangamiza dunia. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo yetu. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo yetu.
Muda wa rehema ukaribu kufungua, na kamwe hatutapata kupona tukiudharau wokovu wa Mungu na kuyatenda ya ulimwengu.
Na mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Muda wa rehema ukaribu kufungua, na kamwe hatutapata kupona tukiudharau wokovu wa Mungu na kuyatenda ya ulimwengu.
Na mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo yetu. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo yetu. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo yetu. Kila mmoja anafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka upesi kwa watendao maovu. Ni heri tuyarekebishe matendo